Good morning. Good morning. My name is Jacqueline from Taita. Now, my husband alipata nyoka kwa boma kama nimetoka, akaua huyo nyoka na sasa amenifukuza niende kwetu, saying mimi ndo nilikuwa nimemfuga nyoka, kwamba mimi ni mchawi. Nisubiri hadi siku atakuja kunichukua na wazee if he decides to. Kindly help me. Jacqueline. Nimesoma tu polepole.
Bwana ndiye aliua nyoka.
Jacqueline hakuwa kwa boma, bwana akapata nyoka na akaua.
Bwana akaona nyoka akaua.
Alivyoua akamwambia huyu bibi alivyorudi, huyu nyoka ambaye nimemuua ina maana kwenu nyie ni wachawi. Kwa hiyo chukua virago zako urudi kwenu, nitakuja kukuchukua na wazee nikiamua. Sasa udada anasema kindly tumsaidie. Ameambiwa aende kwa sababu nyoka ilipatikana ama nyoka alipatikana kwa boma na bwana akamuua.
Ukiona hivyo pengine huyu bwana alikuwa na mshuku tu, si mara ya kwanza.
Huyu bwana alikuwa anatafuta tu kisababu.
Ukiona hivyo bwana pengine amekuwa na mshuku, manake ukipata tu nyoka kwa fence huko na uende,
Ah, kwani nyoka huwa zingi kwa fences?
kuna nyoka Melody.
Si nyoka huingia? Hapana, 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 hapana tena. Nyoka hizo hutokea tu from nowhere.
Melody.
Nyoka hutokea from nowhere. Kuna nyoka ambazo huingia tu. Huwezi ukasema kwamba ukipata nyoka kwa fence ati inamaanisha kwamba ni mimi nimefuga nyoka.
No, nasema kwanza kuna nyoka wa kushuku, umempata wapi strategically?
Huyu hakuna cha strategically.
Kuna wali Melody.
Huyu
Ukiona hivi pengine huyu bwana alikuwa anashuku huyu mama tu,
Atea kama umekuwa ukiishi na mke wako na unashuku kwamba ni mchawi, ungeshauliza kitambo ama ungeshamwambia aende nyumbani kitambo. Let's say huyu mwanamume alikuwa tu na kisababu, alikuwa tu anatafuta kisababu cha kumtimua huyu bibi. What I will say is alikuwa tu anatafuta kisababu. He was just waiting for an opportunity.
so sababu ikawa nyoka tu.
Akapata nyoka akasema, basi I will die with this one. I will ride with this one. Nitasema kwamba we ni mchawi, which is wrong. Which is very very wrong. Huyo mama si mchawi.
Kuna sababu mwanaume tu hawezi kufukuza huyu mama ni mchawi.
Si mchawi. No. Si ah! Are you even serious?
Ukiona bwana amemfukuza, kuna ishara zilionekana mapema.
Chupi ngoja, chupi za huyu bwana zimewahi potea. Chupi zake zimewahi potea leo hii aseme ni mchawi?
Sasa nani alikwambia uchawi wote ni wa chupi?
Hapana. Huyo
Kwani mwanaume anavaa chupi? Unauliza swali gani sasa? Sisi tuko kwa uchawi wa nyoka, unaleta mambo ya chupi. Hiyo ni peleka pale kwa taifa la inaitwa nini? Ndondoza. Melody analeta story ya chupi.
no.
Chupi sasa imetokea wapi?
I'm just thinking nini inaweza kuwa imefanya huyu bwana aseme ati kwamba bibi yake ni mchawi?
No. Uchawi wa nyoka ni tofauti. Bibi ukuja na uchawi.
Si kwani wacha nikuulize Ateya.
Au beba kwa nyungu.
Hakuna siku nyoka huingia kwa boma from nowhere.
Mabi.
Hakuna siku nyoka huingia kwa boma from nowhere.
Let me tell you Melody, like today kuna mahali unaweza pata nyoka kwa uulize huyu nyoka hapa aje, aliingia aje? Aje.
Mimi sikubaliani na hilo.
Lakini kuna mwingine utaua tu hata utaambia mama.
Hapana. Haswa haswa
Lakini ukiona huyu jamaa amemtimua huyu
na huyu mama hangekuja kufuata ushauri kama kweli ni mchawi.
na
It's because she's innocent. Mbona mnamvictimize?
anajifanya si aende basi, ameambiwa aende alete watu wa kwao, si awapeleke.
Hapana, msimvictimize.
Kwa nini anakuja hapa barazani?
Kwa nini unamtoa?
Kwa nini anakuja hapa barazani?
Kwa nini unamtoa bila sababu?
Si aende alete wazee, si ametumwa?
Analeta wazee kwa misingi gani na watu si wachawi?
Asirudie kwa njia, enda. Sikiza Melody, it is very simple. Si umefukuzwa bure bure na unajua wewe si mchawi, enda ulete wazee. Unaogopa nini? Enda ulete wazee, kesi iwekwe kwa meza.
Sasa wewe unasema mama ni mchawi?
Uje. Nimesema kama yeye si mchawi, aende alete watu wa kwao wakae. Simple.
Akiwa mnatu victimize kwa vitu zingine ambazo hata sijui zinatokea wapi.
No, yeye si mchawi.
Me, I'm not happy.
Sawa Melody.
I'm not happy.
Anaogopa nini kuleta watu wa kwao?
It is just doesn't make sense. Wewe niambia watamharibia jina kiasi gani?
Wacha enda walete, wacha enda, ashafukuzwa, lililosalia sio hapa kwa hapa.
Kwa nini huyu bwana hamuelewi?